Tambulika kufuatia mzozo wa kinyumbani. Moto huo umeripotiwa kuanzishwa na mwanamume aliyekuwa na ugomvi na mkewe. Aidha, visa vya mizozo ya nyumbani katika kaunti ya Meru na Embu vimesababisha vifo vya watu watatu akiwemo mwanamke mjamzito. Mwanahabari wetu Asha Bekidusa ana taarifa hiyo kwa kina.
Lau kama mabati na kuta za nyumba hii zingeweza kuzungumza, zingeeleza kwa kina yaliyojiri kabla ya maafa haya. Ulioanza kama ugomvi wa kinyumbani uligeuka na kuwa hasara tupu baada ya mume kuamua kufunga milango ya nyumba kwa kufuli, kumwaga petroli na kuitia moto.
Sababu huwa ni kawaida yao, wanapenda kuzozana. Sasa tuliposikia kelele kama majirani, tulijua ni kawaida yao.
Aidha, juhudi za majirani kujaribu kuwaokoa watoto wawili wa kati ya umri wa miaka 2 na 6 pamoja na mama mkwe wa jamaa huyu ziliambulia patupu baada ya moto kusambaa kwa kasi baada ya gesi kulipuka.
Yule mwanaume nilisikia akisema wacha tu nichome nyumba tuangamie hapo sote pamoja. Na kwa bahati mbaya kuna mtungi wa gasi ukalipuka. So kufikia hapo hatukuwa tena tunaweza kusaidia.
Wakazi wa mtaa huu wakitoa wito kwa wanandoa kutafuta ushauri pindi wanapopata matatizo katika ndoa zao kabla ya kuchukua hatua mikononi mwao.
Naomba tafadhali, kama kuna mtihani kwenye ndoa, tujaribu tusuluhishe, na kama hakuna suluhisho ni vizuri watu watengane. Lakini tukiendelea kufanya maasi kama haya, kuna watoto ambao hawahusiki na hiyo ugomvi, lakini wamepoteza maisha yao.
Hasira hasara ndio baadhi ya vyombo vilivyobaki ikiwemo mtungi huu wa gesi baada ya moto usiku kucha. Kwingineko katika kaunti ya Meru, huzuni imegubika kijiji cha Gankere ambako mwanamke wa miaka 25 ameuawa kufuatia mzozo wa nyumbani. Walioshuhudia wanasema Poli Kadhambi alikuwa mjamzito alipogongwa na kifaa butu kichwani wakati wa mzozo na mumewe.
Amekuwa akipigania pombe isiendelee kuuzwa hapa, na vile amekuwa akipigania, amekuwa on and off, amefukuzwa, amerudi, amefukuzwa, amerudishwa, na kila anaporudishwa anaahidiwa kwamba hakutakuwa na pombe tena. Mwenye hii boma akasikia kwamba hawezi akaacha kuuza pombe.
Mumewe ambaye awali alikuwa ametoroka alijiwasilisha kwa polisi baadaye.